Hapa Bongo Fasta nimewahi kukuletea video nikikueleza ni nani alitoa jina la Afrika na kulibandika kwenye bara letu. Katika tafiti zilizofanyika, ilikuja kujulikana kuwa kuna taarifa zinadai kuwa Afrika hapo mwanzo iliitwa Alkebulan. Wengi hatukushangaa kutokana na historia ya uvamizi wa wageni mbalimbali waliokuja na kubadilisha mambo kama wanavyotaka hapa Afrika. Sasa leo tujiulize, taifa lenye nguvu kama Marekani, ni nani aliwapa jina hilo? Kumbuka, kila kitu kina mwanzo wake. Sasa mwanzo wa jina Amerika ulikuwa ni nini? Baada ya kufanya utafiti, nikagundua kuwa taifa hili pia liliitwa kwa jina la mtu. Hivyo katika video hii iliyoombwa na mtazamaji wangu Peter T Jr, naenda kukufungua macho ni wapi jina Amerika lilitokea na kwa nini mtu huyu aliamua kuliita taifa hili jina lake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Moja ya jambo linalozua mijadala ni kuhusu majina ya mabara, nchi na maeneo mbalimbali na namna yalivyopatikana. Unaweza kushangaa pale utakapopewa chimbuko la jina la mahali fulani na ukakuta jina hilo lina maana fulani ya siri ama ya wazi, au hata wakati mwingine mchakato wa kuita sehemu hiyo jina hilo unaweza kuwa na namna yake kidogo. Mfano mzuri ni mkoa wa Dodoma uliopo nchini Tanzania. Inadaiwa kuwa jina la mkoa huu lilitokana na neno Idodomia. Hili ni neno la Kigogo linalomaanisha mahali ambako tembo walikuwa wakipita na kufanya ardhi kudidimia. Wazungu walipofika eneo hilo wakati wa ukoloni na wakasikia neno hilo Idodomia, wakashindwa kulitamka vizuri, hivyo wakawa wakitamka Dodoma, na mkoa huu unaitwa jina hilo hadi leo. Hivyo hata neno Amerika na bara lote la Amerika linadaiwa kubandikwa jina la mtu, tena ilikuwa kimakosa. Inadaiwa kuwa baada ya taarifa za uwepo wa ulimwengu mpya kutolewa na Christopher Columbus mwaka 1492, ilifanya watu wengi kutoka Italia, Ureno na hata Uingereza kufunga safari kuelekea katika sehemu hiyo iliyokuwa imevumbuliwa na ikadaiwa kuwa ni ulimwengu mpya usiokuwa na watu zaidi ya Wahindi wekundu tu. Kumekuwa na nadharia kadha wa kadha juu ya hili, huku wasomi na wachambuzi wa historia wakijadili nadharia hizi mbalimbali. Hakuna ushahidi wa moja kwa moja kwa kila nadharia, lakini bado inatoa picha ya nini kilifanyika. Japo kuna nadharia kadhaa zinazopingana, lakini leo nimekuandalia nadharia kuu mbili ambazo zote kwa pamoja zinaelezea chimbuko la jina la Amerika na jinsi ambavyo wataalamu wa ramani waliamua kutumia jina hilo kuwakilisha bara hilo. Inaelezwa kuwa baada ya uvumbuzi wa Christopher Columbus, wataalam kadha wa kadha wa ramani walitakiwa kubadilisha kile ambacho kilikuwa kimefanywa na mtu aliyeitwa Ptolemy, ambaye ni msomi na mtaalamu wa Kirumi aliyekuwa amechora ramani ya ulimwengu wakati ule. Kwa kuwa kulikuwa na bara jipya lililokuwa limegundulika, hivyo ilibidi liongezewe katika ramani. Kulingana na Christopher Columbus na Vespucci, naomba ukumbuke jina hili, walikuwa wamepata nchi yenye watu na wanyama wengi zaidi kuliko Ulaya, Asia au Afrika. Licha ya watu wa eneo hilo kuitwa Wahindi wekundu, inaelezwa kuwa kulikuwa na watu wa aina tatu na wote walikuwa wakiabudu majoka makubwa tena yenye manyoya yaliyokuwa ikipatikana katika misitu ya maeneo hayo, huku baadhi ya historia zikieleza kuwa majoka haya ni yale yanayopatikana ndani ya misitu ya Amazon. Inaelezwa kulikuwa na jamii tatu, huku kila mmoja ikiabudu miungu yake. Alikuwepo mungu aliitwa Quetzalcoatl wa kabila la Wazteki, mungu mwingine aliitwa Gucumatz wa kabila la Wamaya, na mungu mwingine aliitwa Amaru wa kabila la Wainka, na hawa Wainka ndio walikuwa wengi kuliko makabila mengine. Inadaiwa kuwa wakati ramani inatengenezwa, waliangalia jina gani linatumika sana na jamii fulani ya watu wengi, na kwa kuwa jamii ya Wainka ilikuwa kubwa zaidi na walikuwa na jina maarufu kwa ajili ya mungu wao ambalo ni Amaru, hivyo waliokuwa wakichora ramani waliamua kulipa eneo hilo jina ambalo litahusisha jamii kubwa pamoja na mungu wao. Hivyo wakachukua jina Amaru ambalo ni mungu pamoja na Wainka ambalo ni jina la kabila linaloabudu mungu huyo, na kwa pamoja wakaunganisha wakapata jina Amruka. Neno hilo linadaiwa kumaanisha nchi ya nyoka wa kuchoma, na neno hilo baada ya kupitia marekebisho kadhaa likazaa neno Amerika. Licha ya ushawishi wa nadharia hii, lakini bado haitoshi, kwani haitoi ushahidi wa kina wa kusapoti madai yake. Hivyo inaacha maswali mengi yasiyojibika, kwani hakuna ushahidi wa kile kinachosemwa wala jambo lolote linalohusiana na jamii hii ya Wainka kutumia muungu wao kama sehemu ya jina la Amerika.
Nadharia ya pili inaeleza kuwa jina hili limetokana na jina la mtu aliitwa Amerigo Vespucci. Unakumbuka nilikuambia ukumbuke jina hili? Hii ni nadharia inayoungwa mkono na wengi. Dunia inamtambua Christopher Columbus kama mtu wa kwanza kufika dunia mpya, na ya kwamba mtu huyu ndiye aliyevumbua maeneo haya. Lakini inadaiwa kuwa mtu huyu aitwaye Amerigo Vespucci alikuwa baharia ambaye alifanya angalau safari mbili kwenda Amerika, na mara ya kwanza ilikuwa ni mnamo mwaka 1499. Inadaiwa kuwa mwanaume huyu baada ya kufika huko alileta ripoti nyingi zenye ushahidi wa kutosha kwa kile kilichogundulika kuwa kile kilichogunduliwa haikuwa nchi moja, bali ilikuwa ni bara zima kama ilivyo Asia na Afrika. Hivyo Bwana Vespucci alichapisha barua mbili kati ya mwaka 1503 na mwaka 1504 ambamo alieleza safari zake, huku neno Novus Mundus likitumika kutambulisha zile barua zake, ikiwa na maana ya kwamba ulimwengu mpya. Kazi za Bwana Vespucci zilifika Gymnasium Vosagense, taasisi ya kitaaluma ya kidini iliyoko huko Ufaransa. Baada ya taarifa hizo kufika, kikundi cha wajiografia kilikusanyika hapo ambacho kilijumuisha watu kama Martin Waldseemüller na Matthias Ringmann, na kulingana na ushahidi wa maandishi yale yaliyojitosheleza, walishawishika kuiita sehemu hiyo jina lake walipokuwa wakitoa toleo lingine la ramani ya dunia iliyochapisha mnamo mwaka 1507. Kulingana na kitabu kinachoitwa The Island of Lost Maps cha Miles Harvey, baada ya kifo cha Ringmann, Waldseemüller aliacha kutumia jina Amerika kwenye ramani zake, akidai kuwa ardhi hiyo iligunduliwa na Christopher Columbus wa Genoa na sio Amerigo Vespucci, japokuwa taarifa za Amerigo Vespucci ziliwahi kuifikia taasisi hile kabla hata ya zile za Columbus. Licha ya kutotumia tena jina hilo, alikuwa amekwisha chelewa tayari, kwani ramani hiyo ya mwaka 1507 ilikuwa na ushawishi mkubwa kiasi kwamba jina Amerika lilinakiliwa vivyo hivyo na wachoraji wengine waliokuwa wakiendeleza kuchora ramani. Mnamo mwaka 1538, mwanajiografia maarufu aitwaye Gerardus Mercator alichapisha ramani yake ya kwanza ya ulimwengu katika kitabu chake cha Orbis Imago, na hii ndiyo ramani inayotajwa kutumika sehemu kubwa ya dunia, huku jina hilo likiwa limetumika pale. Kutokana na uduni wa teknolojia ya mawasiliano wakati huo, kosa moja likifanyika na chapa kusambaa sehemu nyingine kwa wakati huo, ilikuwa ni vigumu kufanya marekebisho kwa haraka, kwani ilichukua muda mrefu hadi marekebisho hayo kufika kila sehemu. Unaweza kujiuliza, kwa nini Marekani haikuita Vespuccia ikaitwa Amerika? Hii ilikuwaje? Hii ilikuwa ni kwamba ilikuwa ni kawaida nchini Italia katika siku hizo kutaja watu maarufu kwa majina yao ya kwanza kama vile Dante, Petrarch na Michelangelo. Hivyo kwa Bwana Amerigo Vespucci waliamua kutumia jina lake la kwanza la Amerigo. Pia ukumbuke kwamba maandishi mengi na nyaraka za kipindi hicho yalikuwa ni ya Kilatini. Hivyo jina Amerigo ni Kiitaliano na Americus ni Kilatini. Na hivyo ndivyo jina Amerigo lilitoka na kuitwa Americus, ambayo baadaye ilikuja kuitwa Amerika. Asante kwa kutazama video hii. Nina imani umejifunza jambo. Naomba nikuambie kuwa sasa hivi unaweza kuwasiliana nami kupitia ukurasa wangu wa Instagram. Ni cheki kwa jina la Justin Shedi. Nifuate DM, niambie ni kitu gani unataka kuwasiliana nami, iwe ni salamu au ni jambo lolote la kunishauri. Na kutakia wakati mwema, endelea kutazama video nyingi zilizopo hapa Bongo Fasta.